Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kaza pole sana, pole bwana. Inna Allaha ma'a sabirin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nimeamrishwa kusema neno. Al-Habib Said Hussein amekuja katika mji huu katika hamsinat, alipokewa na Sheikh Ramadhani Abbas ambaye pia ni mzee wetu, na hakuna lingine lilomleta hapa isipokuwa ni dawa, kusomesha Qur'ani na kusomesha Uislamu kwa ujumla na kusimamia mambo ya Kiislamu. Al-Habib Hussein tangu udogo wake Lamu, amezaliwa katika miaka ya awaili 30, 32, 33, 1900 kwa miaka ya Hijiria keshavuka 90 katika umri wake. Inatosha kusema kwamba umri wake tangu udogo wake, baada ya kuzaliwa yeye na ndugu zake watoto wa Al-Habib Ahmad Badawi Mwinyi Badawi, ambaye ni mtoto wa Al-Habib Saleh aliohamia kutoka Ngazija kuja Lamu kwa ajili ya kueneza Uislamu, na kwa amri ya wazee wao waliotangulia nyuma kwamba wao kazi yao ni dawa na kueneza Uislamu. Katika taufiki za Mwenyezi Mungu, tukimwanza Habib Saleh pamoja na hadithi idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salihin yad'u lahu. Kuyachanganya yote matatu si rahisi, lakini alhamdulillah aila ya Al-Habib Saleh imepata yote hayo na mpaka hivi sasa, kuanzia Mwinyi Badawi, watoto wa Habib Saleh pamoja na wanawake, pamoja na watoto wa Mwinyi Badawi wote wake kwa waume wameshughulika katika da'wa ya kulingania ibada na kuimania na kulingania Uislamu na kusomesha na kadhalika na kadhalika. Na hii ndio kazi ya Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si wote, lakini hao katika Ahlul Bait waliokuwa wamewafikiwa ni huu ukoo wa Al-Habib Saleh Jamalul Layl. Waliobakia Mwenyezi Mungu awape umri tawili wote. Sasa hivi katika watoto wa Mwinyi Badawi aliobakia ni Al-Habib Ahmed Badawi Jamalul Layl, Mwinyi Baba ndio aliobakia katika watoto wa Mwinyi Badawi. Mwenyezi Mungu amhifadhi na yeye, na Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, na ndio waliokuja hapa wakaja kutusomesha sisi. Mimi nikawa nimebahatika katika wanafunzi wa mwanzo pamoja na waliokuwa wamenitangulia mimi, kaka zangu Ustadhi Alhadi Umar na Ustadhi Adam na wengineo ambao tulikuwa mwanzo, lakini kila mmoja tumetawanyika, wako mbali mbali, wengine wako Arabuni, kina Abdul Khaliq, kina Muhammad Qahtani, kina Ahmed Khalil, wengine wameshatangulia mbele ya haki, kina Hamud bin Ali na wengineo na wengineo, wote wamechukua ilmu kubwa kubwa kabisa na wamepata kujiendeleza kwa njia mbalimbali, na alhamdulillah tumestafidi. Al-Habib Hussein ni mlezi, Al-Habib Hussein ni mwalimu, Al-Habib Hussein ni msanii, Al-Habib Hussein ni msimamizi wa mambo mbalimbali ya kijamii. Al-Habib Hussein ni mtu aliyokuwa karibu na watu. Ni Al-Habib Hussein yeye mwenyewe ni wakfu.
Umri wake mzima tangu udogo wake amekulia katika mambo ya dini, na katika vipaji alivyompa Mwenyezi Mungu ni sauti, akaitumia sauti yake kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu ya maji ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kusimamia tarika ya Sadatul Alawiyin. Na Said Hussein sifa yake kubwa kabisa kabisa kuliko zote kwa upande wangu mimi, alikuwa vile vile yeye mfinyanzi. Mheshimiwa Mufti, sijui kama nimefahamika hapo.
Mfinyanzi.
Mfinyanzi ni sanaa ya peke yake ambayo ni kama kiwanda cha kama wale wafinyanzi wanaotengeneza vyungu, wanatengeneza sahani za udongo, wanafanyaje? Ule udongo unaitwa udongo finyanzi. Ukishatengeneza umbo lake, ukikauka haubadiliki. Ukijaribu kubadilisha utauvunja basi. Kwa hivyo utaona kwamba kila aliyopitia katika mikono yake alifinyangika. Na sisi wote nikiwemo na mimi na wenzangu hawana idadi, waliokuwa wakubwa zangu na hata waliokuwa wadogo zangu, na mpaka anaondoka ulimwenguni bado mikono yake ilikuwa inafanya kazi ya kufinyanga, akiwepo asiwepo. Alikuwa ni mhamiaji sehemu mbalimbali kwa dhurufu. Utaona kama zile dhurufu zile zimepangwa, kuanzia Lamu akahama, akaja Dar es Salaam akahama, akaenda Unguja akahama, akaenda Uganda akahama, Afrika ya Mashariki na ya Kati yote kwa dhurufu mbalimbali, na kila alipokwenda kafinyanga.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin, amin.
Nimeambiwa dakika 5 ya kuzungumza ni mengi sana kuhusu Al-Habib Hussein.
Mashallah.
Naona nitaishia hapa, na Mwenyezi Mungu atupe subra.
Amin.
Lakini ni mwanachuoni, ni mlezi mkubwa sana kabisa, amelea watoto wengi sana, na sisi sote, na mimi hasa amenilea kabisa. Mama yangu alimkabidhi yeye. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu awasi madkhali yake, Mwenyezi Mungu ajalie awe diwani salihin na diwani muhibbin wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.